I personally am done with him. I can try help him someday later in the future. But for now, I think I'll also have to leave because my boyfriend is waiting. Bye.
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, as you can see, niko na King'ori hapa, mambo?
Poa.
Unataka kutuintroducia mrembo ni nani?
Hapana.
No?
Ajiintroduce mwenyewe.
Ha?
Si yako hapo?
Unaitwa nani?
Joy,
So wewe ni nani kwa King'ori?
his ex-girlfriend. Yeah.
So Angels, of course I had to look for King'ori's ex-girlfriend. We wanted to understand kwa nini King'ori ako hivyo, why is King'ori looking for love, why is King'ori finding it difficult to move on with his life with someone else. So Joy, unaweza ukatuelezea muli break up kwa nini?
First of all, me, I think I even don't love King'ori. I never did anyway. You know, King'ori is intersex, if I may say. And it's not like our intimate life ilikuwa mzuri sana. So we just had to do it part ways. There was no love anyway.
So King'ori, ulikuwa unampenda?
Okay, mi nilikuwa nampenda na hata yeye anajua hivyo. But zile tu madharau zake na ile tu kunichukia ati kwa sababu mi ni intersex, unaona? As in alikuwa ananibeba, mi hata sijui naweza elezea nini, but mi nilikuwa nampenda. Na ndio maana nilikuwa nimesema mimi sitai have relationship tena kwa sababu yeye alini heartbreak ile ya ukweli. Yeah, na okay, yeye alidecide kuenda tu hivyo na sijui hata kwa nini tena amekuja kwa macho yangu. I think mmekuja tena kuharibu mambo kabisa. Kwa sababu mimi naona mimi nataka kuanza kufuatilia Suzy kwa sababu sasa hizi napenda Suzy. Unaona? Na sitaki sasa huyu sijui hata mmemtoa wapi by the way. Najaribu kuheal hapa Wanjiku, najaribu kuheal at least ni fight for my love. Unaona?
Okay, so the reason why King'ori me I decided to look for Joy, it's because nimekuwa like story yako has been very painful. We all understand you're going through the most. So mi nilikuwa nataka kuunderstand like from you Joy, do you feel like King'ori ana deserve kupata mtu mwenye atampenda saizi?
Well, maybe yes, maybe no. Unajua, first, hata in the first place, if he's intersex and he doesn't open about it to you, you get to learn it when you're already in. It becomes a problem, I you know.
So that's how you learnt about it.
Yes.
He didn't tell you when you guys were dating.
No.
Uli find out when you guys were starting to become intimate.
Sure.
Okay. So King'ori, why is that a pattern for you? Like kwa nini haukukuwa umemwelezea before? And that is the same thing yenye may happen na Suzy right now.
Mile tu ile kitu ningeweza sema kwa jiko na kila mtu ana have kunielewa tu. Unaona? Mi nimego through a lot, unaona, in my life, unaona? Kutoka nikiwa primo, nikiwa high school, kwanza ile kitu nilikuwa na kinaniuma sana ni ya kwamba kuna maboys walikuwa wanataka pia kunirape nikiwa high school, unaona? Nimetoka hapa nje, as in naona life ni kama ni miserable, unacheki? So mi nikaona as in, unaona kuna ile kitu inakwambia hapana, usimwambie kwanza, utamwambia, unaona? Hiyo ndio ilinifanya at least nisimwambie, but nilikuwa kwa process. The same same with Suzy. I was in process, unaona? But unfortunately yeye akakuja kugundua akiwa mwenyewe. Yeah.
Ah. So sasa like what do you feel about King'ori right now?
He can just go be him. I don't think kuna dem atampenda anyway.
Why are you saying that?
Of course, for various reasons. Kama if you are intersex and you don't talk about it.
Si unaona venye anasema? Si unaona alikuwa tu hivyo mrude. Unaona alikuwa tu hivyo mrude. Na
But si ni ukweli?
huyu ni mtu mwenye yes.
Am I lying? Why?
Kwa nini Joy? Si uongee tu kwa nini unataka tena kunichomea? Unajua yeye alikuwa tu hivyo. Alikuwa tu ni yule tu alikuwa anajifanya tu muinnocent. Unaona? But ni yule unacheki Wanjiku. Unaona? Unaona venye anacheka cheka hapa?
Ni yule mtu alikuwa silent killer, unaona? Anakuwa tu pole pole, unaona? Na sijui kwa nini
I guess I was done there. I am done now. Mimi, by the way,
Haumuhurumii, you know he's going through a lot right now in his current relationship.
akichoose kukosa kuongea ukweli from the very first beginning, of course, hakuna dem anataka relationship na dem chali chali dem, uelewi ni nini, man, hapana.
Wow.
Lakini eventually si nilikuja kukuambia eventually.
Late, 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 wakati already nishaweka emotions zangu, nimesha invest emotions zangu to him, my money, my career, like unaacha vitu mob juu yake, but then unakam kudiscover mse hata si mtrue. Hey,
Wanjiku, wacha nikwambie kitu moja, na hii lazima watu wanielewe saa hizi. Saa hizi nimeanza kujitokeza, nilijitokeza kufanya awareness, na kuna time uliniuliza kwa interview ingine kwa nini siko in a relationship. Nikakwambia nataka kwanza nimalize hii duty niko nayo ya ku create awareness ya kwamba sisi ni watu ambao tunafaa tupende, unaona? Kwa sababu nilikuwa tu najua nikijiingiza kwa relationship kuna vitu zitaharibika. Ona saa hizi kila siku ni huzuni, kila siku ni kilio. As in, kila siku vitu zinakuja. Kama huyu umemtoa wapi shwali? Unaona? Amekuja kwanza kunikumbusha vitu za zamani. Unaona? Venye tu anaongea tu ndivyo alikuwa tu anaongea. Unaona? Ni mtu as in alikuwa careless, hakuwa na care anything.
Hakuwa anacare kuhusu venye uko na your feelings.
Yeah, alikuwa tu anaongea tu hivyo mchezo mchezo. Unaona hata saizi anacheka na ni kitu inafaa kuwa serious. As in, hata hawezi nihurumia. Unaona? Mi hata guy, mi nitapendwa na nani Wanjiku? 'Cause kila mtu mwenye tu nimepatia roho yangu anani heartbreak. Okay, naweza kuwa na makosa but sasa mi nifanye nini? Si mimi nilisema niumbwe venye niliumbwa. Unaona? Si kupenda kwangu. Aki watu wajaribu kunielewa. Unaona? As in, ndani ya moyo wangu mimi naumia na ninaumia kabisa na kuna watu hawanielewi. Unaona? Mtu kama huyu mi nilijaribu kumpenda kabisa, unaona, but eventually alikuja tu kuni heartbreak, unaona, na maneno zenye anaongea tu hapo. Ukimwambia sometimes hata vitu mnafaa kuongea serious, yeye hatake serious tu mchezo mchezo, unaona kama saizi.
Wow, Joy.
Wanjiku, unajua ni funny vile anasema juu, ebu muulize saizi ye ni boy ama ni dem, atakwambia ye ni nani.
Utamjibu hiyo?
Kwa nini nijibu? Kwani hata watu hapa nje si wanajua mi ni nani? Kwani what's the meaning of intersex? Yani jui, unaona, ni ile watu wa mi I think saa mi naona nitatafuta intersex mwenzangu mwenye atanielewa, kwa sababu watu wako hapa nje wananiambia sijui nitakupenda, lakini hawanipendi. Unacheki? Sasa yeye anatry kuuliza kama mi ni dem ama ni chali. Sasa wewe unaweza mjibu aje? Si mjibu basi Wanjiku, mjibu.
Unasikia vile anajibu, ako na identity crisis. Like for mdem mwenye amesoma, mdem ako na pesa zake, utaki kukuwa in a relationship na mtu ako na identity crisis, what does that make you? Unaniget? I think the first thing he should do, asolve issues zake za identity first, ajue ye ni nani, ajijue, ajue what can be done to improve him ama to make him feel better ama to even look better. You know what I mean? But I think for now, I personally am done with him. I can try help him someday later in the future. But for now, I think I'll also have to leave because my boyfriend is waiting. Bye.
Wow. So of course huoni Joy ameenda because amesema chali yake anamngoja.
Si unaona? Yeye alikuwa ni mtu mwenye haelewi, na ndio maana nikasema okay, kwa nini mimi huwa sometimes nikipata relationship napata mtu like hanielewi, unaona? Mtu kama Suzy ni mtu napenda sana, unaona? Na tulikuwa tunaongea sana, tunaongea about our future, unaona? But alipoelewa mimi ni intersex, ona venye alifanya. Saa kila siku mimi ni kulia, nikimlilia, nikimtafuta, unaona? Saa sijui nini. Sijui tena na huyu tena umemtoa wapi? Aki shwari Tuliachana na yeye long time ago, nikajaribu kuheal, as in nika move on na maisha yangu. Saizi mmefanya tena nikienda nyumbani nianze kumfikiria mambo zake na si poa, unaona? So mi saizi nataka kuconcentrate na Suzy, cause Suzy mi nampenda, nampenda sana na kama ako hapo tu ajue mi nampenda, unaona? But mood yangu imeisha, hata sijui niseme nini. I think umejionea hata we ameleft hapa, hata sijui nini, unaona? Na kama ameendelea poa, ako na boyfriend na nini, kwa nini hata mtafute akuje hapa?
Okay, the reason why tulikuwa tumemtafuta, it's because tulikuwa tunataka kujua kwa nini like love life yako imekuwa like that, ndo tujue kama there's a way we can help solve the issue. But of course, yeah, I may walk out of the show, but that's been it from me, Angels. Mniambie what you think of that. And as always, giving up should never be an option. Bye.